Vifaa vya utamaduni naomba nisiongelee sana kwa sababu ndio mada iliyokuwa imetangulia na vyenyewe ni vitu ambavyo tunahitaji virudishwe. Lakini kwenye kurudisha vifaa vya utamaduni na kwenyewe inabidi tuweke jicho la pili, kwa sababu hapa tulipo na nyie mmeshazungumza, tumeshaenda kwenye hizo dini tofauti tofauti. Sasa hivi ukirudishiwa hirizi, ni nani anapokea ile hirizi sasa hivi? Ukaambiwa hii hapa ndio hirizi ya Mangi Meli. Ile hirizi anaichukua nani? Anaipokea nani? Inatunzwaje kama imani zimeshabadilika? Kwa sababu katika vitu ambavyo walifanikiwa kuvifanya ni kutuondoa kabisa kwenye utamaduni wetu wa Kiafrika. Sasa hivi tunataka kurudi kwenye utamaduni wa Kiafrika, tutapewa vitu ambavyo vilikuwa ni vya waganga. Ilikuwa ni chungu cha kulogea. Sasa hivi kikirudi, tumeshajadili kwamba kikirudi kitu cha namna hiyo na jamii haikitaki, tutakiweka wapi? Marejesho pia yanahusiana na masalia ya binadamu. Kwa mfano, hapa sasa hivi tulipokuwa tumekaa hapa, yangekuwepo masalia ya binadamu, tunaambiwa kwenye kikao hiki tutaona, tutaletewa. Tuko tayari kuyapokea? Je, tukishayapokea tunaweka msiba? Tunatengeneza msiba, tunasema basi kilio cha 1900 tunakileta hapa sasa hivi. Masalia haya ya Wachaga, Wameru na Wapare tumeshasikia yako mpaka Marekani, yako Ufaransa, yako Uingereza, yako maeneo mbalimbali. Yakiletwa tunapokuwa tunadai miongoni mwa Wajerumani, je, tunaweka mikakati gani katika kuyadai kwenye mataifa mengine? Hayo ni mambo ambayo tunabidi tuyajadili kabla hatujataka kurudishiwa nyumbani. Kitu kingine ambacho naomba nirudie hapa ni fidia. Kwa mara nyingi ukizungumzia kurudishwa, kurejeshwa nyumbani, unazungumzia pia na ulipaji wa fidia. Naona tunakuwa na wasiwasi, na hii ni tabia ya Watanzania wengi, sio kwa ajili ya kikao hiki tu. Mara nyingi tunakuwaga na uoga kwamba sasa nikisema fidia hapa inakuwaje? Hapa nikisema fidia kwanza niseme shingapi? Katika sehemu zote ambapo marejesho au kurudishwa nyumbani kunazungumziwa, fidia haikwepeki. Ni jambo ambalo nalo linatakiwa lizungumzwe, lakini linatakiwa lizungumzwe kadiri ya mila na desturi za mahali husika. Fidia ambayo labda Wameru wangeitaka sio fidia ambayo Wamasai wangeitaka. Kwa mfano hapa nilikuwa nasikilizia hii habari ya kuvunja chungu na kuja kugundua kwamba hii ni tamaduni ya Wameru, au nimekosea? Ni ya Wameru tu na Wamasai na Wapare wanayo. Je, Wachaga? Wachaga hawana kuvunja chungu. Na wenyewe wanavunja chungu. Kwa hiyo sasa kama ndo tamaduni hiyo kwamba fidia kwa upande wetu ni kuvunja chungu, basi hizo taratibu za fidia ziandikwe kabisa, zionekane, zitambulike kwamba tunapozungumzia fidia kwa jamii yetu tunamaanisha kitu moja, mbili, tatu. Kwa mfano kuna sehemu ambapo ukikosea, kwa mfano maeneo ya pwani, hata kuku ni fidia. Unatoa kuku, anachinjwa kuku, suluhu inapatikana. Kwenu nyinyi fidia ni kitu gani? Ni nini mtu afanye useme hapa mimi amenifidia? Kuna wengine fidia sio kuja kuchinja kuku, sio kuchinja ng'ombe, wala sio kuja kuvunja chungu. Fidia kwao ni kusema nimekiri kosa. Ni kweli nilichukua, naomba mnisamee na nimerudisha kile ambacho nilikuwa nimekiiba kwa mfano. Je, kwa upande wenu nyinyi hiyo ni fidia au sio fidia? Hayo lazima myaelezee yaeleweke. Lakini pia ni lazima makosa yale yatambulike na adhabu yake, kwa sababu kuna baadhi ya masalia katika kuyachukua kwake ilikuwa ni biashara baina ya Wajerumani au watu wa mataifa mengine pamoja na Watawala wa hapa. Mathalani kuna watu waliuza. Kuna watu waliuza, sidhani sana kama ni miili ya binadamu, lakini zile vifaa vya kiutamaduni kuna wengine walikuwa wanaviuza. Yaani walikuwa wanaviuza kwa ajili ya kupata kitu. Sio vyote vilichukua katika mazingira ya vita. Kuna wengine walikuwa wanauza, wanapata bunduki, anapata pombe, anapata mavazi, marashi. Na hii ni jambo ambalo limerekodiwa kabisa kwenye maandishi na mtu anaitwa Stambash. Ni chapisho la mwaka 2023. Lakini hata makavazi ya taifa, Tanzania National Archive, inaonyesha pia kwamba vifaa vingine vilichongwa mahususi. Yaani alikuwa anakuja mzungu anasema hiki na hiki na hiki nimevipenda, naomba mnichongee. Anachongewa na ananunua, anachukua, anaondoka navyo. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia fidia, ni lazima tujue kwamba unaweza ukawa unataka fidia, kumbe hicho kitu alinunua kilishalipiwa, kilishafidiwa, maana mlikubaliana akanunua bidhaa yako. Na ndio maana narejea tena pale ambapo alikuwa amesema profesa mwanzoni kwamba hiyo historia, documentation ya kitu gani kiliondokaje ni muhimu sana katika haya majadiliano. Nataka kuhitimisha sasa kwa kurudi kwenye mchango wa kijamii. Katika kusoma kwangu mimi natafiti maeneo, ili eneo la ukoloni, hasa ukoloni wa Jerumani ndio eneo langu ambalo mimi nafanyia utafiti. Na katika kuzunguka kwangu mimi kote, mfano nilionao wa jamii, wa kiongozi wa makabila anayezungumzia kuhusisha jamii katika kutunza mila na desturi. Namuona Chief Mareale tarehe 17 Juni 1957. Hii aliongea katika Umoja wa Kimataifa. Alikuwa anaongea kwenye Umoja wa Kimataifa, na ndipo alipozungumzia kwamba ni lazima mila na desturi ziweze kuzingatiwa, kuhifadhiwa na ziweze kudumishwa. Na pia katika kipindi hicho alisema tayari ameshamcommission Kathleen Stoll, yule Muingereza ambaye ameandika kitabu cha Wachaga, na Dundas kwa ajili ya kuandika kitabu cha Wachaga. Tayari alikuwa ameshawacommission akiwa amewaomba kwamba wamsaidie kuiandika historia ya Wachaga kwa ufasaha. Katika hatua ya kutunza mila na desturi, na hili tunalolifanya hivi, ina maana tunatembelea katika mwongozo ule ule ambao mababu zetu tayari walikuwa wameshauweka. Kwa hivyo sisi kama jamii ni lazima tuhusike katika kubaini, ili limeshazungumzwa hapa, kubaini vitu ambavyo vilichukuliwa na kuviweka katika kumbukumbu zinazofaa. Ni lazima tujadili namna nzuri ya kuhifadhi. Tunavihifadhi vipi? Kwa mfano, ukisema tunaandika makaratasi kama hii karatasi tunazoziandika kwa sasa hivi. Tunafanya pia mradi mwingine kwa ajili ya makavazi, makaratasi kama haya yaliyoandikwa 1900, miaka 1900 iliyopita. Hayo makaratasi ukipewa leo ni makaratasi ya misionari, ni unga mtupu. Makaratasi yameshaoza, mengine yameliwa na panya kama hayajatunzwa vizuri. Tunaposema tunatunza hizi kumbukumbu, leo tutaandika kwa karatasi. Je, baada ya miaka 100 ile karatasi itakuwa bado inasomeka? Kwa hiyo kwa sasa hivi tulipo hapa, ina maana tunapozungumzia kutunza kumbukumbu, tukumbuke pia kutunza maandishi, lakini pia kuzitunza katika mfumo ambao hautaharibika. Kitunza utakuwa ni mfumo wa milele, kama kuweka kwenye mtandao, kuweka kwenye nakala ambazo si karatasi. Lakini kitu kingine, jamii ina jukumu ya kusimulia hizi habari nyumbani. Mimi kwa sababu ni mwalimu huwa naangalia vitabu vya shule, shule za sekondari, shule za msingi. Na kwa karibuni hapa nimeangalia kitabu cha sekondari. Mchifu pekee aliyomo kwenye kile kitabu pale ni Chifu Mkwawa, ndo picha ya Chifu Mkwawa inayoonekana pale. Ukija kuangalia utagundua kwamba haya mambo shuleni hayafundishwi kama inavyotaka. Ukiangalia utakuta machifu wengine kama labda Machemba sijui nani wametajwa tajwa tu. Lakini ule undani hii historia ambayo sisi tunaizungumzia hapa, tunaijadili, haupo kwenye vitabu vya shule za msingi na shule za sekondari. Sasa hii ni njia ambazo tunaweza tukajitahidi kuboresha mtaala taratibu taratibu, lakini ni lazima jamii ihusike kupeleka taarifa nyumbani, kwamba nyumbani kwetu hizi historia zisiwe zetu tu.
Ningependa pia kwenye kikao kama hiki kingine, basi wasije wazee tu, waje pia na vijana wa kutosha, ili na wenyewe waweze kusikia. Kwa mfano tunavyoongea, sio kwamba tumekutana, lakini hili jambo pia linaonekana live mubashara. Vijana hawa wako Facebook, Twitter, sijui wapi, wangesaidia kupiga kelele. Ili jambo ambalo tunasema kwamba leo tunafanya azimio la kuandika barua, kufanyaje, wenyewe wangekuwa wana tweet, wanapeleka kwenye Facebook, ma WhatsApp, manini. Ili jambo Tanzania nzima mpaka kuja kufika saa 12 ingekuwa imesharindima kwamba hapa kuna watu wameongea. Lakini sasa tukibaki sisi wazee tu peke yetu, ina maana vijana tunawaacha nyuma. Baada ya kizazi hiki ni watu gani ambao wataendeleza swala hili? Na ukizingatia tumesema kwamba tunajua tu selusi haya mambo. Mambo mengine yanaweza yakaja wakati wa vijana sasa hivi ndio wamekuwa wazee. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaambia haya mambo, lakini pia kuwahusisha kwenye vikao vya namna hii. Kitu kingine tena ambacho jamii ni muhimu sana ikakifanya ni kuunda vikundi. Yaani sio lazima, yani si busara kusubiria watu kama hao tulionao sasa hivi ambao ndo wanatukusanyisha hapa leo. Na najua na vikao ambavyo tunavifanya kwenye mtaa, vikao vya mtaa, vikao vya vijiji. Katika vikao vyetu vya namna hiyo, hii ajenda ya marejesho iwemo, iwe ni ajenda ambayo mnaizungumzia. Taarifa nzuri kama hii aliyokuwa anaijua hapa chifu, ina maana ungekuwa unaijua tangia nyumbani kwamba kwa upande wetu sisi hata akija mwakilishi yoyote tu, sio lazima aje chifu. Mjumbe atakapotoka sehemu yoyote akija, ana uwezo wa kutuambia Wapare kwenye swala la kurudisha nyumbani tumefikia wapi. Kwa hiyo hii taarifa ndivyo wenzetu wanavyotuzidi. Kama alivyokuwa anasema chifu hapa kwamba alikuwa anapata hadhira ya watumia kila siku. Wale wenzetu wana mwamko tayari. Sio tena jambo la wale wa baba waliohusika na ukoloni kuchukua au nini. Imeshakuwa ni jambo la jamii nzima. Kwa hiyo na sisi ni lazima hii agenda tuifanye ni mojawapo. Ikiingia kwenye ajenda zetu za vikao za kila siku, ina maana tunaipush, kama tunavyosema, tunaisogeza hii ajenda mbele. Kwa sababu tunaweza tukaona kurudishwa ni rahisi, lakini kama kuna ugumu katikati ya taifa letu na taifa jingine, au maswali ya anayerudisha ni nani, na hao uliowasema wewe wa Amerika ni hiyo nani makumbusho ya viumbe hai ya Marekani, mimi pia nina mawasiliano nao na ninadili nao kwa sababu ya yule Makunganya. Na wenyewe wananiambia hivyo hivyo, wanasema kwamba ni lazima nipeleke jamii, anayetaka ni nani, inatakiwa rudishwe makumbusho, unawasiliana na nani? Yaani ni maswali, ni mlolongo wa maswali mengi ambao unatakiwa kuyajibu. Kwa hiyo tunapokuwa tunalizungumzia kwamba watarudisha, watarudisha, tujue kabisa kuna changamoto ambazo tutakutana nazo, lakini ni lazima twende kwa kuelewa, lakini pia tuende kwa umoja. Katika michango ya taasisi, kuna taasisi mbalimbali, taasisi za kidini, pamoja na kwamba zilihusika kwenye kuvichukua, pia ni mojawapo ya sehemu zenye taarifa. Hizi taarifa tunazozitafuta kwamba vilichukuliwaje, viliondokaje, wenyewe walikuwa na mapadri. Unakuta mara nyingi mapadri wale walikuwa wanakuja, au mapadri au wachungaji walikuwa wanakuja kushuhudia kwamba kilichoendelea maeneo fulani ni kitu gani. Na wale mara nyingi huwa wanatembea na diary, wanaandika matukio yao ya kila siku, wanaandika matukio yao ya kila siku. Kwa hiyo sehemu kama taasisi kama misioni ni mojawapo ya taasisi muhimu sana ya kujiunga nayo katika masuala haya ya kurejesha nyumbani, kwa sababu wanaweza kutupatia taarifa ambazo hatuwezi kuzipata. Lakini taasisi nyingine kama hii tunavyoona madiwani hapa, nao wana mchango, kwa sababu barua kama hizi wenyewe wakienda kulipigia kelele, wakilipigia kelele kutoka katika vyama mbalimbali, wakatuwakilisha pia kwenye hili, pia wanaweza wakatusaidia. Lakini pia taasisi zina mchango pia katika kutafuta vitabu. Kwa mfano, kuna vitabu hivi sio bei nafuu, kwa sababu vimetengenezwa mahususi kwa ajili ya hadhira ya Ulaya, na ndio maana ni vya Kiingereza, ni vya Kijerumani, Vinauzwa mpaka $2,000 kitabu hiki kimoja. Kwa hiyo taasisi zina uwezo wa kusema kwamba tunaomba pesa kama ni msaada ili kusudi tuweze kupata kitabu fulani kiweze kutusaidia katika mkoa fulani. Hiki kitabu kinazungumzia labda Wachaga. Tunaomba tupate hiki kitabu kwa sababu ni ngumu kusema kwamba watanunua kitabu kwa kila mmoja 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 mmoja. Lakini katika hilo pia, maana tunaweza tukatengeneza pia sehemu za kusomea ambazo hicho kitabu kinaweza kikawa kwa chifu au kwa nani, ambapo unaweza ukaazima, ukasoma, ukarudisha. Lakini kila taasisi ikawa na kitu cha namna hiyo. Kuna mchango pia wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Hawa ni wa muhimu sana. Na utakuta mara nyingi mashirika yasiyo ya kiserikali yanajihusisha na matatizo yanayohusiana na jamii zao. Tuna mashirika yasiyo ya kiserikali kwenye masuala ya ukimwi, kuondoa umaskini. Tuna mashirika ya namna hiyo sana. Sasa nilikuwa naombi mimi kwao kwamba ili la marejesho nalo iwe ni mojawapo ya ajenda ambayo wanaichukua, kwa sababu mashirika yasiyo ya kiserikali ya mikoa mingi, ya nchi nyingine yanafanya kazi za namna hii, na wao wakiongea, wao wa mashirika yasiyo ya kiserikali kama mashirika yasiyo ya kiserikali wana uwezo wa kutusaidia pia kutuunganisha. Na mchango wao muhimu ni kwamba wao mara nyingi huwa ni daraja kati ya jamii na serikali. Kama pale serikali inataka kusitasita, wao huwa wanaweza kuingia na kushawishi serikali. Lakini pia pale ambapo serikali imeshindwa kutoa pesa, wao huwa wana uwezo wa kutoa pesa kitu kikafanyika. Kwa hiyo mashirika yasiyo ya kiserikali leo tunayaomba yatusaidie sana, kwa sababu yanaweza kufadhili, yanaweza kutuunganisha, yanaweza kutengeneza pia mikataba. Haya tunayoyazungumza hapa tunaweza tukayaongea tukaenda kwenye shughuli zetu, lakini wao wanafanya hizi kazi mara kwa mara. Kwa hiyo wanaweza kutusaidia hata kuyafuatilia kwamba tulishaandika barua, barua yetu iko kwa rais, tufanyeje, nini kinachoendelea, watu waweze kutusaidia kwenye hilo. Lakini mwisho kabisa ni namna gani ambapo kwa mfano kama fidia imelipwa inapokelewa na nani? Maana kuna sehemu fidia italetwa, yani marejesho yataletwa, wataleta zile bidhaa, zile vifaa vya kiutamaduni, wataleta pia na masalia, alafu wataleta na fidia milioni 10. Mpango utatajwa pale, milioni 10 itagawanwa. Alafu yale masalia yanakaa pale milele, hakuna kuzika wala hakuna kufanya chochote. Hela imeshalika, mambo yameisha. Fidia hiyo inapokuja ije ikiwa imemlenga nani? Kuna ile chifu ameenda hapa Old Moshi, ameenda kupokea fidia. Ukarudi kijijini ukakuta wanakusubiri. Wewe leo umepokea hela za jamii yetu nzima. Unalikabili vipi hilo? Kwamba wewe ndo au ndo inakuwa miaka na miaka kwamba fulani alishalipwa, fulani ndo alituuza, alipokea kwa niaba ya jamii. Kwa hiyo tunapozungumzia haya masuala pia tujue kabisa kuna changamoto zake na tunajiandaa vipi katika kukabiliana nalo. Naomba niishie hapo. Na naomba nijibu maswali yaliyoulizwa, maana mengi ni michango ambayo ndicho kilikuwa hasa cha kuchokoza hii mada. Maana mimi kazi yangu ilikuwa ni kuchokoza tu, kuchokoza mada ili mambo mengi yatoke kwenu, kwamba mnalionaje hili swala na mnataka lifanyike vipi. Lakini kuna maswali ambayo yamelengwa moja kwa moja, kwa hiyo naomba nijibu hayo maswali. Mojawapo likiwa ni hili la tunachangia vipi kwenye ufundishwaji wa historia, kwamba haya mambo hayafundishwi shuleni na sisi tunafanya tafiti, lakini je, tunachangia vipi katika kufanya yafundishwe historia? Katika somo ambalo ni muhanga wa mitaala au mabadiliko ya mitaala, huwa ni somo la kihistoria, kwa sababu ni somo ambalo linaendaga na mrengo wa kisiasa. Baada ya uhuru, Mwalimu Nyerere alitaka historia iandikwe upya, kwa Sababu mambo kama hayo ya Mkwawa, sijui ukoloni, sijui nini, yalikuwa hayafundishwi. Ilikuwa kufundisha ukoloni kwamba una madhara hauna faida, ilikuwa unaweza ukashtakiwa kabisa, ukapewa adhabu hadi ya kifungo. Kwa hiyo baada ya uhuru, jukumu ambalo alikuwa nalo Nyerere ni la kufanya historia ifundishwe shuleni. Na utakumbuka walio wengi wa zamani tulijifunza historia shuleni. Sasa hivi historia inaitwa maarifa ya jamii. Humo kuna jiografia, kuna historia, kuna mchanganyiko pale umeshatimia. Kwa hiyo ina maana kisehemu cha historia pale ni kitu kidogo sana kinachoingia kwenye hicho kitabu cha maarifa ya jamii. Sasa kuna mambo ambayo tunalazimisha kwamba yasitoke kabisa. Kwa mfano, sasa hivi mrengo ni kuwafundisha watoto ujasiriamali, kwamba imesemekana kwamba wakimaliza shule hawaajiriki. Kwa hiyo kitabu cha maarifa ya jamii kinasisitiza ni namna gani ambavyo utafanya elimu yako kuwa ajira. Kile kidogo cha historia kilichobaki ndo mchango huo tunaofanya, kwamba ukoloni ni lazima ufundishwe kwa sababu ulitokea na una madhara mpaka sasa hivi. Katika hili swala la fidia, kwa sababu tunaliongelea, naomba nichomekee pia hilo hapa hapa kwamba kuna watu kwa mfano wa eneo kama Lukuledi, Lukuledi ni Mtwara kule, wao kwa sababu ya vita ya kwanza ya dunia walipigwa bomu. Bomu likakausha maji katika eneo lao, na walilazimisha mpaka wakatengenezewa bwawa ili kusaidia katika ule ukame ambao ulitokea katika maeneo yao. Kwa hiyo hizi zote nilikuwa ni mambo ambayo yanaweza yakafanyika katika hilo swala. Na nimefurahi kusikia kwamba nyie kama nyie mmeshafanya juhudi za kukusanya hizi taarifa, lakini pia kuzisambaza, kwamba mnawaita wanafunzi na wanazisikia. Huu ni mchango wenu, na tungeweza kusema kwamba msiache, muendelee kufanya kitu cha namna hii. Lakini pia zisiishie kwenye makaratasi tu, ikiwezekana muwasiliane na wataalamu na hawa watu tuliowaona kutoka wizarani, kutoka kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali mengine, ili viweze kuchapishwa sasa kama vitabu na vijarida vidogo ambavyo vinasambazwa mashuleni kama vitabu vya ziada. Picha kama hizi tukizipata pia zinaweza zikatumika mashuleni, kwamba mtaala hausemi, lakini mwalimu anayo ruhusa. Nadhani wengine ambao walishawahi kuwa walimu hapa wanaweza wakanisaidia pia. Anayo ruhusa kuchukua vitabu vya ziada. Kuna kitabu cha kiada na kitabu cha ziada. Kwa hiyo vinaweza vikatumika kama vitabu vya ziada kujazia maarifa yale ambayo hayapo kwenye vitabu vya kawaida. Lakini jingine ni hili la kutengeneza bei, ili ya kutengeneza bei ya vifaa, kwamba vifaa vitambuliwe, viwekewe bei. Kama umenisikiliza kwenye wasilisho, nimesema kuna vingine vilishanunuliwa, unauza mara mbili sasa. Viliuzwa mara ya kwanza, havikupatikana bure, vilipigwa bei na vikanunuliwa. Sasa unaposema viorozeshwe na vipigwe bei tena upya vifanyiwe calculations, hapo itakuwa ina changamoto kidogo. Lakini kwenye hili swala la fidia, mimi naungana nanyi kwenye swala la kwamba haviwezi kulipwa. Hata kama tukipiga bei, haiwezi kulingana na thamani ya vile vitu ambavyo vilichukuliwa. Kwa mfano, kuna vitu vingine zilikuwa ni nguo. Nguo kwa mfano kama alizokuwa amevaa hapa, baadhi yenu mmevaa za kichifu hizi. Ehe, kama hii hapa. Hii hapa sio nguo tu ya kusema kwamba ni nguo, ni nguo ina maana yake katika jamii nzima. Sasa akamatwe sasa hivi avuliwe. Akamatwe avuliwe, hizo nguo zichukuliwe katika mazingira ya namna hiyo. Ni fidia gani anaweza akalipwa itakayoweza kulipa huo udhalilishaji ambao amefanyiwa? Tumeambiwa pia hapa kwamba miili iliyokuwa inanyongwa ilikuwa inabebwa na sisi sisi, yaani wanamnyonga babu yako huko msibani na unaambiwa jitwishe ipeleke, na ukipeleka na wewe urudi. Hivi utapewa bei gani kulipa kitu cha namna hiyo? Kwa hiyo ni lazima tukae katika vikao kama mnavyosema, vikao vikae na kuainisha kwamba tukifanyiwa huduma tunayohitaji katika jamii yetu ni hii, na tukifanyiwa hiki basi ili litakuwa kwetu ni msaada mkubwa. Asante sana.